Yes, karibu sana kwenye Wasafi Media. Mimi ni Joktan Mang'ombe na ninakuletea update kutoka Kenya, ambapo stori kubwa nchini Kenya leo ni kuhusiana na wanamuziki Sauti Sol pamoja na mmoja wa wagombea urais nchini humo, namzungumzia Raila Odinga. Sasa jana Raila Odinga alikuwa akitambulisha mgombea mwenza ambaye endapo atashinda kinyang'anyiro hicho cha urais, basi mgombea mwenza huyo ndiye atakuwa makamu wa rais. Katika hafla hiyo, Raila Odinga pamoja na chama chake walitumia wimbo wa Sauti Sol Extravaganza kama moja ya kionjo cha kusindikiza burudani yao ama utambulisho wao wa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Sauti Sol baadaye wakaamua kuandika barua ambayo ilionyesha kutofurahishwa na kitendo hicho. Sasa baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye barua hiyo ndefu ya Sauti Sol yaliandika yakisema, "We did not license this song to Azimio la Umoja campaign, neither did we give any consent for its use in the announcement of their vice presidential candidate." Hapa Sauti Sol wanaeleza kwamba hawakutoa leseni yoyote wala hawakukubaliana na yoyote katika kampeni hiyo ya kumtambulisha mgombea mwenza wa Raila Odinga. Sasa baada ya Sauti Sol kutoa taarifa yao, chama cha Raila chenyewe kimeamua kwenda Twitter na kujibu tuhuma hizo, ambapo wenyewe kupitia ukurasa wao rasmi waliandika, "We would like to assure our celebrated musical team Sauti Sol that we love them and appreciate their music so much." Kwamba wanasema tunapenda kuwahakikishia wanamuziki wetu tunaowapenda sana Sauti Sol kwamba tunawapenda na tunathamini sana muziki wao. The group has carried our country's flag so high in international fora and every Kenyan appreciate this. Akiwa na maana kwamba kikundi cha Sauti Sol kimepeperusha bendera ya Kenya kimataifa na kila Mkenya anafurahia hilo. Playing their song yesterday was a show of love for their work. So hayo ndiyo majibu ya chama cha Raila Odinga, nakizungumzia ODM Party, ambapo ndicho chama cha mgombea urais nchini Kenya, namzungumzia Raila Odinga. Endelea kututazama Wasafi Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine, bye bye.